Mtazamaji wa Wapo TV ambaye unayafuatilia matangazo haya moja kwa moja ni kutoka ndani ya ukumbi wa BCIC Mbezi Beach Jogoo jijini Dar es Salaam katika kongamano kubwa kabisa la vijana, kongamano ambalo limeacha historia kubwa na tukitarajia mengine makubwa. Mimi bado nina shauku kubwa ya kuendelea kukuletea vijana ambao wameshiriki katika kongamano hili, nini ambacho wamekipokea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina. Habari ya kwako?
Mungu ni mwema, tunamshukuru sana.
Upo vizuri?
Niko salama kabisa.
Kipi ambacho umekipokea siku ya leo kwa niaba ya mtazamaji yule ambaye anatazama matangazo haya?
Kwa leo kitu kikubwa ambacho nimejifunza sana sana ni issue ya eneo la uchumi. Mimi kama kijana wa Kitanzania ninavutiwa sana ninapopata mafundisho yanayohusiana na masuala ya uchumi. Na kama vijana wa Kiafrika tuna wajibu sana kuhakikisha kwamba tunajiimarisha kiuchumi ili maisha yetu yaweze kwenda vizuri. Umeelewa? Sasa hivi kuna utandawazi. Kwa hiyo kama hujajiimarisha kiuchumi utajikuta umetoka nje ya dunia inavyokwenda. Kwa hiyo leo askofu amenibariki sana kwa somo alilofundisha. Nimejifunza vingi kwamba hata kama sina elimu ya kutosha lakini naweza kupambana kuweza kuimarisha uchumi wangu.
Ni kwamba elimu ulionayo bado kuna kitu ambacho kinatatiza ambacho ungehitaji ukipata zaidi. Hebu nisikie kwanza, umetokea chuo ama?
Ya, mimi ni mwanafunzi, mimi nimemaliza chuo actually, ni mfanyakazi, lakini bado still haya masomo ya kiuchumi katika hali ya kiulimwengu ni tofauti na darasani. Kwa hiyo unakuja kama hivi makongamano kama haya na vijana wenzio ni fursa ya kujifunza, lakini pia ni sehemu ya kufanya networking na watu wengine. Kwa hiyo mimi kwangu nimefurahi sana kuwa kwenye kongamano la leo. Namshukuru askofu amefundisha mambo mazuri kiukweli, ni very relevant kwa maisha ya kijana wa Kiafrika kama mimi, na hata anayesikiliza, anayeona, atakayesikiliza haya mafundisho atajifunza kitu.
Hebu nisikie kutoka kwako, kabla ya kufika ndani ya ukumbi wa BCIC Mbezi Beach katika kongamano hili, nini ambacho ulikitarajia?
Mimi nilichokitarajia sana, nilitarajia kujifunza. Yaani ndio kwa tarajio yangu kubwa, kwa sababu nilijua ni kongamano la vijana. Kwa hiyo nilijua kwamba nikifika nitajifunza. Na hakika nimejifunza. Kwa kweli nimejifunza kuanzia ajenda ya kwanza, kuanzia masuala ya ndoa na nini na vijana, lakini pia mpaka hili swala la uchumi. Kwangu mimi nimezungumza uchumi kwa sababu ndio kitu ambacho kimekaa moyoni. Mimi nimesomea uchumi. Kwa hiyo nikisikia mtu anazungumzia masuala ya uchumi, kwangu najifunza na furahi na naendelea kutanua ubongo wangu. Kwa hiyo hayo ni mambo makubwa ambayo nilikuwa nimetarajia kujifunza leo.
Mara baada ya askofu kuwasilisha fundisho na masomo ambayo amekugeuza ama amekupa mwanga zaidi wa kuendelea mbele, nini ambacho umekipata hivi sasa ili umweleze mtazamaji kijana wa Wapo TV?
Kijana wa Wapo TV naweza kwanza nimkaribishe next time akisikia matangazo ya ibada kama hizi, na kwa sababu ni sehemu inayofikika, kila mtu aweze kujumuika. Tunapokutana kama hivi, mbali na mafunzo ambayo wanafundishwa, yani mbali na mafunzo, lakini eneo kubwa, eneo zuri la ku network na vijana wengine, la kufahamu vijana wengine duniani wanaishije. Lakini ukijifungia sehemu moja ni changamoto, lakini ukikutana na watu wengine ni fresh, maisha yanaenda. Na hivyo ndo jambo kubwa, kwa sababu hata Biblia inasema msiache kukutana. Kwa hiyo tunapokutana kama hivi, basi tunajifunza, mambo yanakuwa super.
Na baada ya hapa, una ushauri gani ama wito gani, maoni yako ni yapi katika makongamano haya ambayo yanafanyika ndani ya ukumbi wa BCIC Mbezi Beach ambayo mtumishi wa Mungu Askofu Sylvester Gamanywa alikutanisha kama hivi ilivyo kama siku ya leo?
Ya, maoni yangu ni kwamba mbali na kujifunza, pia tupate kuendelea kuombea changamoto zetu na tuendelee kutangaza kwa wingi, kwa sababu eneo ni dogo sana. Vijana wa Kitanzania tuna changamoto nyingi za kiuchumi, umeelewa? Lakini pia changamoto za kimahusiano. Kwa hiyo tunapoona sehemu kama ile haijatosha bado, tunajiuliza ni kwamba taarifa haijafika kamili kwa watu au vipi? Lakini sidhani, lakini natamani kama sisi tunavyoondoka basi ni tuwe mabalozi kwa watu wengine, tualike watu wengine waweze kuja kwa wingi ili tuweze kujumuika na kujifunza, kwa sababu lengo ni kujifunza. Hatuachi kujifunza, kila siku tunajifunza itwapo leo.
Tukumbushe jina lako,
Jina langu naitwa Joseph Mrema, ni director wa Sound of Victory Africa. Tunamshukuru Mungu leo tuliweza kuja kuhudumu hapa na ni mara ya kwanza kuja kuhudumu kwenye kongamano hili, lakini pia tunamshukuru Mungu tumefanya vizuri.
wito kwa wanavyuo.
Kwa wanavyuo niwakaribishe. Yaani kama unasikia mwanavyuo, yani ni wajibu wako kuja kwenye kongamano kama haya. Mimi nilikuwa mwanachuo, nimemaliza, lakini mbali na elimu ya darasani, elimu ya kitaa inahusika sana. Yeah.
Mungu akubariki sana.
Asante sana, Mungu awabariki sana.
Amina, amina. Mtazamaji wa Wapo TV, namna ambavyo mafundisho yameendelea kuleta mwangaza kwa watu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Karibu sana dada, habari ya kwako?
Nzuri.
Jina lako nani?
Naitwa Beatrice David.
Beatrice David, hebu tuambie, kabla ya wasilisho wa mafundisho la mtumishi wa Mungu Askofu Sylvester Gamanywa katika kongamano hili, nini ambacho ulikuwa ukitarajia kabla ya hapo?
Nilitarajia mambo mengi ya kufundishwa kuhusu vijana kuenenda katika maisha ya Kikristo, lakini pia nilitarajia namna ya na vijana kufundishwa namna ya kuomba, maana tulisikia kwenye Wapo Radio vijana, watu wengi wakifundishwa kuhusu Uvuvio wa Roho Mtakatifu, kwa nilitarajia na hivyo pia, yani hivyo.
Na kabla ya hapo ulikuwa na mtazamo gani kuhusiana na kongamano hili?
Mtazamo wangu ulikuwa ni mkubwa kwamba ningekuja hapa ningejifunza mambo mengi na nikitoka hapa ningekuwa mtu mpya kabisa, kijana mpya kwangu mimi binafsi, pia na katika jamii ambayo niko nayo na vijana wenzangu hapa huko na kusali, pia niwapelekea mafundisho ambayo nayatolea hapa.
Beatrice, tuambie maoni yako ni yapi kutokana na makongamano hili? Ni kongamano la pili. Mtumishi wa Mungu ataitisha kongamano lingine. Wito wako ni upi na maoni yako ni yapi hasa?
Maoni yangu mimi ni kwamba tuzidi kuwafikia vijana wengi, hasa mashuleni, mavyuoni, vijana wengi waje. Ikipikiwa nafasi hiyo vijana waje washiriki mahali hapa. Kongamano ni zuri, tunafundisha mafundisho mazuri sana na askofu ambayo sehemu nyingine hayapo. Kwa hiyo waje, mambo ni mazuri sana. Lazima.
Unamwambia nini binti ambaye anakufuatilia moja kwa moja kupitia Wapo TV?
Binti ambaye yuko nyumbani au ambaye anasikiliza redio, na muomba mara nyingine akisikia tangazo kwamba mahali fulani kuna hapa BCIC kuna kongamano la vijana, akimbie aje kwa haraka sana ili aokoke, lakini pia abadilishe mazingira na pia abadilishe mtazamo wake kama binti, kubadilika mawazo na pia hata kiuchumi. Pia tumefundisha masuala ya uchumi, abadilishe vyote hivyo pia.
Shukrani sana Beatrice.
Asante sana.
Mtazamaji wa Wapo TV, Beatrice huyo akikualika binti ambaye yupo nyumbani kuhudhuria kongamano lingine ambalo litaitishwa na mtumishi wa Mungu Askofu Sylvester Gamanywa ndani ya ukumbi wa BCIC Mbezi Beach Jogoo jijini Dar es Salaam. Mimi ni Musa Ibrahimu Izengo, bado nina shauku kubwa kuendelea kukuletea baadhi ya watu ambao wamejifunza na kupata maarifa katika kongamano hili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina za uzima.
Nzuri kabisa, upo vizuri?
Niko vizuri.
Jina lako?
Majina yangu naitwa Anet Jovinus, nimeokoka na mpenda Yesu.
Aneti, ulijisikiaje baada ya kufika hapa?
Nimejisikia furaha sana na faraja kubwa sana kufika hapa kukutana na vijana wenzangu mbalimbali kutoka mashule mbalimbali na makanisa mengi mengi ambayo sijai hata kuwaona.
Ukimtazama mtazamaji wa Wapo TV yule ambaye anaangalia matangazo haya moja kwa moja, wewe kabla haujafika hapa matarajio yako yalikuwa ni yapi kabla ya kupata fundisho la mtumishi wa Mungu?
Matarajio yangu kabla ya kufika hapa, nilipopata hili tangazo nikawa na kiu na shauku kubwa sana ya kuja mahali hapa kujifunza na kuelewa vitu mbalimbali vinavyohusu kijamii na pia vitu mbalimbali vinavyohusu sisi vijana especially sana katika mahusiano.
Na baada ya kuwasilisha mtumishi wa Mungu fundisho lake na wewe kulipata, nini ambacho umejisikia na unatarajia nini baadaye?
Kwa kweli baada ya askofu kuwasilisha, nimejisikia kwanza vizuri na pia nimejifunza vitu vingi, na moja wapo nimejifunza katika masuala ya kiuchumi. Nimejifunza mimi kama mwanamke ni lazima nisimame nipambane ili niweze kupigania maisha yangu na nisije nikawa yule tegemezi kwa mume wangu labda au nikawa mzigo kwa familia yangu. Na pia kitu kingine nimejifunza katika mahusiano kwamba kwa sasa hivi mimi ninavyokuwa mwanafunzi, ninavyoendelea na masomo yangu, nikae kwanza nimsikilize Mungu na niwe na matarajio yangu, nisiwe yule mtu wa kutamani kuingia katika mahusiano kwa sasa hivi, bado sijatimiza malengo yangu.